Usisite kucomment, kulike pamoja na kusubscribe kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bidayo TV.
Hello Tanzania, mambo vipi? Kutoka Bidayo Online TV. Leo ni siku nyingine tena, siku safi kabisa nini eh? Kile kipindi chetu kile kile cha Bongo Celebrate. Mnyamwezi nimesimama imara, nipo poa na nitaga Saidi Ndimbo, wengi wanapenda kuniita Mzalamu Mbishi, afu watu wazuri wazuri wanapenda kuniita Chocolate, si unajua tena. E bwana siku ya leo nipo mbali kidogo, leo nipo pande za Mtwara. Alafu mwanangu leo Mtwara nimekutana na mwamba mmoja anawajua wasanii wa kibongo vizuri, yani mbaya. Ila wao wasanii wa kibongo wana change majina. Yani sometimes mtu anaweza akaitwa Kaulike hapa akajiita papa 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 papa. Umenisoma mzee? Yani kikubwa mwanangu, usisahau kusubscribe TV yetu tukaenda sawa. Umchizi ni nani? Mimi namfahamu lakini nyie hamjamfahamu. Anajitambulisha mwenyewe, alafu atagonga kuna wasanii kama hawa, yani wanne kutoka mbele wawili, alafu hapa Bongo wawili kwa majina yao ya kweli bwana. Kipindi chetu kile kile cha Bongo Celebrate mwanangu. Kikubwa mwanangu, usisahau kusubscribe TV yetu, ndio maana kusisitiza kila muda yani, si ndio? Alafu kama kawaida, asante sana kameramani wangu anamuitaga Tabe Mnyama. Safu yangu ni kubwa sana, kuna mtu pale pembeni anaitwa Aule mzee wa hisia, Angolo TZ, Swaiba, yani watu kibao kupitia Bidayo na kiongozi wetu kabisa Masanja. Umenipata? Hebu tumcheki umchizi anasemaje hapo, anataja kina nani? Twende basi tuangalie.
Ndani ya bongo mambo super pano.
Nini mnataka maze?
Ni kama bahati leo, yani watu wamekuja, wametoka huko, wanaitwa Bidayo TV. Wamenifuata mimi leo kuja kuniangalia hapa na kuniuliza maswali kadhaa. Ninachotaka kukuambia leo kuhusu wasanii wanne waliobadili majina, wanajifanya huko wao wamebadili majina na kujiita majina ambayo wao hayawahusu. Bongo nitakuletea wasanii wawili na huko Mantoni nakuletea wasanii wawili. Jina langu mimi naitwa Hasani Kitenge, watu wananiita Mantau, ndio jina nilikapewa na Masela hilo. Sasa leo ukitaka kuona vitu vitamu, subiria hapo hapo uone haya mambo mazuri. Ndio mimi nakuletea hapa kwa sababu wasanii hawa wawili wote wametoka hapo Tandahimba hapa, ndio mimi ninayokuletea. Lakini Bongo wamejibadili majina, wanajiita majina ya ajabu.
Ndani ya bongo mambo super pano.
Nini mnataka maze?
Msanii wa kwanza ambayo leo nimeamua kuwaletea nyie ndugu watazamaji ambao mnajifanya mnashabikia sana, msanii mmoja mkubwa sana Tanzania, ana logo yake mwenyewe, anasema ya huyu Nsela hapa Tandahimba tulishanzoea kwa jina moja tu, anaitwa Ali Kebeneke. Alikafika huko mjini huko amebadilisha jina, anajiita Ali Kiba. Sasa Ali Kiba na Ali Kebeneke, unakatisha majina wakati tushokujua wewe unaitwa Ali Kebeneke. Ndio mambo sisi tusiyoyataka. Unabadili jina kwa kutudharau sisi, kisa wanasema Mtwara huku watu wanataka huku wa shamba, watu wanaekaa huku wa Makonde hawajui kitu. Sio sisi tujui kitu, wewe ndio hujui kitu. Nsela unabadili jina kisa nini? Tangu umepata huo star na kujifanya wewe star, hutaki hata kuja kwetu, hutaki hata kutembelea Tandahimba, unajikuta wewe ndio umewini kila kitu. Jina lake kamili Nsela anaitwa Ali Kebeneke Chilawanda, ndio jina lake kamili. Amefika mjini anajiita Ali Kiba. Mambo gani anatuletea?
Ndani ya bongo mambo super pano.
Nini mnataka maze?
Na msanii wa pili ninayekuletea leo, huyo anajiita Rashidi Rajabu. Rashidi Rajabu naye ni msanii kutoka hapa Mahuta. Msanii wa Mahuta Rashidi Rajabu alikafika mjini, amezidiwa na mambo ya mjini. Unapokajua mjini huko kila mtu anapilika pilika zake za mjini. Sasa Rashidi Rajabu huyu sasa hivi anajiita yeye Chidi Benz. Ndio mambo tusiyoyataka hayo. Rashidi Rajabu tangu umekwenda mjini mwaka 92 mpaka leo hii Rashidi Rajabu hujarudi. Unang'ang'ania mjini eti kisa unajifanya unatoka Ilala. Ilala na huku wapi na wapi, wakati kwenu Mahuta. Umekaa Ilala wewe tokea lini? Tunakujua vizuri bwana Rashidi. Sisi tunakujua wewe ni mtoto wa hapo Mahuta. Kama mtoto wa Mahuta, kwa nini sasa Rashidi wewe ujifanye kwenu Ilala? Kwenu ndio kila kitu, wakati kwenu Mahuta? Hao ndio wasanii wawili wa Bongo.
Usisite kucomment, kulike pamoja na kusubscribe kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bidayo TV.
Msanii wa kwanza mimi nakuletea huyo wanamuita Senti Hansini. Senti Hansini ni mtoto Nzee Leso. Huyu mtoto wa Nzee Leso huyu babu yake alishokaa hapa mara nyingi sana. Huyu mzee amekaa akaona maisha magumu. Alipoona maisha magumu, walikuja wazungu wakasema, oh, tunakufadhili mzee kutokana na jua lililokuwakia miaka hiyo. Unakumbuka miaka ya zamani hapa jua liliwaka sana Mtwara hapa. Watu wakawa wanashindia vitangali, wanakunywa vitangali, wanakunywa maji. Ndio maana tunalima mihogo mpaka sasa hii. Umeona? Sasa vitangali vilivyokuwa vile wanakula sana, wakaja wazungu hapo hapo Lindi hapo, wazungu walikuja kujenga hospitali hii inaitwa Ndanda hii. Walipotengeneza ile hospitali ile, wakasema sisi tunachukua watu wawili tu tunaenda nao huko kwetu huko. Umeona? Walivyochukua watu wawili ndio ikatokea kwa huyo Senti Hansini huyo. Alikafika Marekani huko kapata jina na ukorofi, anajifanya yeye ndio kazaliwa huko. Vurugu, anakorofisha watu huko Marekani, anapiga watu risasi, ndio huyo. Lakini jina lake kabisa anaitwa Senti Hansini, ameenda kule amebadilisha, anaita Kiingereza eti 50 Cent. Umeona majina anayekaiita. Na msanii mwingine huyo msanii ametokea Mavuji. Ni hapo Lindi hapo Mavuji. Baada ya Ndanda pale kufanya mambo yao, kuna mtoto mmoja alika kwa sababa huyu. Mama yake anaitwa Riziki. Anaitwa Rozi huyu, mama yake Riziki huyu. Yeye mwenyewe alikaitwa Riziki. Mama yake kaitwa Rozi. Baba yake alikataa mimba zamani tu. Tunamjua sisi mwenyewe mama yake huyu. Huyu baba yake alikataa mimba. Sasa huyu jamaa tangu alivyokataliwa mimba na baba yake, akawa amelelewa na mama yake. Hata hospitali huku wakaandika jina naitwa Riziki Rozi. Umeona? Baada ya kuandikwa Riziki Rozi, ameenda Marekani huko baada ya kupata ufadhili na wazungu, anajiita Rick Ross. Anafuga madevu, masigara makubwa. Yeye ndio huko, yeye amezaliwa huko, kila kitu anafanya huko, ndio anafanya vitu vya ajabu. Lakini tunachotaka kuwaambia ndugu zetu, mkipata maisha ya kwenda huko Uingereza, ya kwenda Marekani, mimi nawaomba kabisa ndugu zangu mnayeangalia hii ngoma ya Bidayo TV, ukienda Marekani usisahau ulikotoka, hata kama kumenyata vipi, usisahau. Nawaambia wengine wanasema, oh, tukikuambieni wabongo nyie mnakunja sura. Kama tunakunja sura basi tunataka kuweka kwenye begi hiyo. Ndio vitu ambavyo sisi hatupendi hivi. Kwa hiyo mjue kabisa mkienda Marekani, mkienda Ulaya huko, mjue kabisa na sisi bongo tunawajua vizuri. Wewe Riziki Rozi, mwenzako senti 50, na hawa walitoka bongo, walitoka huku Mtwara huku wakakimbilia Dar es Salaam, wanabadili majina. Ila ukiangalia Bidayo TV usisahau kwa nini wanasema kusaklabu nini? Wanajua wenyewe wazungu hawa na mambo yao ya kipuuzi. Lakini wewe njoo usisahau hilo neno hilo subscribe, subscribe wanasema hiyo. Usisahau kulifanya hilo ili upate vitu vingine vizuri na vitu vingine vitamu. Ila mimi usinisahau jina langu. Naitwa Hasani Kitenge au Mantau. Leo nimekutana na nzalamo mmoja hivi. Huyo mwanangu tushofanya mishe nyingi sana.
Ndani ya bongo mambo super pano.
Nini mnataka maze?
E bwana, mchizi anaitwa Hasani Kitenge amekisanua fulani hapa akamgoa kubwa mtu anaitwa Ali Kabeneke mwenyewe ajiita Kiba. Ya! Umenikamata mzazi. Kikubwa usisahau kusubscribe TV yetu nini Bidayo Online TV, uangalie vitu vikali hujawahi kuviona. Mimi siwezi kuongea sana, sina mengi sana, la kikubwa kipindi hiki hapa kinakuja kingine. Mambo ni yale yale kupitia Bidayo Online TV. Subscribe basi mwanangu, tuwe pamoja nini. Kameramani wangu anamuitaga Tabe Mnyama, safu yangu pembeni ya ule Swaiba Ngolo. Asante sana mzee mzima Masanja, umenikamataje nini? Kikubwa tuangalie tena season ya pili inasemaje, kamkamata nani? Je, kumbe 50 cent mwanangu, senti 50.
Usisite kucomment, kulike pamoja na kusubscribe kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bidayo TV.